Nam, nikukaribishe katika Mshike Mshike. Mimi ni Akida Kilango, na moja kwa moja tukianza kutazama yale tuliyokuandalia usiku huu. Ni rasmi, siku 5 zimesalia kabla ya ufunguzi wa michuano ya 8 ya mataifa bingwa Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limeonekana kuridhishwa na kinachoendelea kufanywa kwenye nchi wenyeji ikiwemo Tanzania. Na hapa Dar es Salaam kila kukicha maboresho na mabadiliko yanaonekana, hususan yale yanayohusisha miundombinu muhimu ya kuwezesha kufana kwa michuano hiyo. Kamati ya maandalizi ya ndani inasema majukumu waliokabidhiwa wameyatekeleza kwa vitendo, na sasa kinachosubiriwa ni Agosti 2, Afrika na dunia ishuhudie utayari na upekee wa nchi ya Tanzania.
Waandishi mtajionea wenyewe na niwasihi mchukue picha baada ya hapa. Mambo yako vizuri kabisa, uwanja uko tayari, CAF walikuja wakakagua na wakaridhishwa, na sasa hivi timu ya branding imekuja ikishirikiana na LOC, wameshaanza kazi na tuko pazuri, uwanja una mvuto. Wito wangu kwa Watanzania, naomba tarehe 2 tuje uwanjani, tuje tushuhudie mambo mazuri, burudani ni nyingi, ikiwemo pamoja na burudani ya timu yetu ya taifa. Zanzibar wako vizuri sana na walikuwa wameshakamilisha mambo yao muda mrefu kabisa, ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo walipewa kuvirekebisha, na wenyewe tunashukuru Mungu kwamba wameshakamilisha kila kitu. Kwa Zanzibar iko vizuri, Benjamin Mkapa iko vizuri, tuko vizuri, tunasubiri tu sisi kukaribisha wageni na kuendelea na mashindano. Kuna surprises nyingi, mtu anayetaka kujua kutakuwa na nini afike uwanjani, afuatilie kwenye vyombo vya habari, atajionea mwenyewe. Sitaki kusema sana kwa sababu naweza nikaonekana muongo, lakini kuna mambo makubwa sana. Hili ni tukio kubwa, CHAN ni jambo kubwa, ni jambo la Afrika.
Ndivyo mambo yalivyozidi kunoga hivyo dimba la Benjamin Mkapa, na kinachosubiriwa sasa ifike tu hiyo Agosti 2 tuweze kushuhudia uzinduzi rasmi. Rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Daktari Patrice Motsepe ameonyesha kuwa na shauku kubwa na ujio wa michuano ya mataifa bingwa Afrika CHAN ambayo kwa mara ya kwanza yanaandaliwa na nchi tatu kwa pamoja ambazo ni Kenya, Tanzania na Uganda. Rais Motsepe anasema michuano hiyo inakwenda kudhihirisha vipaji halisi vya soka ambavyo vinaonekana kwenye AFCON na kombe la dunia lijalo. Ameyasema hayo nchini Morocco baada ya kushiriki hafla ya ufunguzi wa ofisi za FIFA barani Afrika.
Well, I must say we're very excited. I'll be in Tanzania for an exciting competition, the CHAN, which is going to be enormously successful.
Niseme tu, tuna shauku kubwa sana. Nitakuwepo Tanzania kwa ajili ya mashindano yenye msisimko, mashindano ya CHAN ambayo yanakwenda kuwa yenye mafanikio makubwa.
It makes me proud because it also represents the best of football in Tanzania, in Kenya and Uganda, but also in East Africa and on the African continent.
Inanifanya nijivunie kwa sababu inakwenda kuwakilisha ubora wa soka nchini Tanzania, lakini pia Kenya na Uganda, pia Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla.
And the sales of tickets have been
Na mauzo ya tiketi kiukweli yanaridhisha sana, na hii ni sehemu ya mipango yetu ya muda mrefu ya uwekezaji na ukuzaji wa mpira wa miguu Afrika.
most successful African players in the AFCON as well as in the World Cup are currently playing in the CHAN.
Wachezaji ambao wanatarajiwa waje kuwa wenye mafanikio makubwa kwenye AFCON na Kombe la Dunia ndio hawa sasa wanakwenda kucheza CHAN, na ndio maana tumeongeza fedha za zawadi za ushindi.
And that's why we increased the prize money significantly. And the interest and the excitement is enormous.
Nina imani kubwa kuwa mechi nitakazozitazama Tanzania, Kenya na Uganda zitadhihirisha hilo.
So I'm very confident that the matches I'll be watching in Tanzania and in Kenya and Uganda will represent the very best.
Turejee sasa hapa Dar es Salaam. Kikosi cha hamasa kikiongozwa na ofisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo kinaendelea kukata mitaa ya Dar es Salaam, na leo hii ilikuwa ni zamu ya wakazi wa Tegeta. Lengo ni lile lile, kuhakikisha Watanzania wanaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa Agosti 2, siku ya mechi ya ufunguzi ya CHAN, ambapo pamoja na yote atakayoendelea itakuwa ni mchezo utakaoteka hisia za wengi. Hadija Khalifa na taarifa zaidi.
Ndugu mtazamaji wa Azam TV, nyuma yangu ni wananchi wakazi wa Tegeta Nyuki jijini Dar es Salaam wakishiriki katika kampeni ya kuelekea katika tukio kubwa la kihistoria la ufunguzi wa mashindano ya CHAN ambayo yatafanyika katika dimba la Benjamin Mkapa Agasti 2 Jumamosi hii, huku Tanzania akitarajia kuwa mwenyeji wa ufunguzi wa mashindano hayo akishuka dimbani dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso.
Kweli mwitikio wa hamasa zetu sio mbaya, na ujumbe ambao tunataka kuufikisha unafika, kwa sababu unaona kwamba sasa hivi kila unamuuliza tarehe 2 kuna kitu gani, anakuambia kwamba kuna nini, na hilo ndio of course ilikuwa lengo letu kubwa, kufikisha ujumbe sahihi katika maeneo yote ambayo tunafika. Kwa hiyo tunashukuru na wanatupokea vizuri katika kila eneo ambalo tunakwenda, lakini pia hamasa imekuwa kubwa. Wananchi mbalimbali wamekuwa wanaulizia tiketi namna gani ya kupata, na unaona hata katika hamasa ambazo tunapita kwenye maeneo mbalimbali tunatembea pia na watu ambao wanauza tiketi kwa maana ya N-card.
Tumebakiza siku 4 tu kama sio 5. Leo ni Jumatatu, tukio letu kubwa inakwenda kufanyika tarehe 2 ya mwezi wa 8, kwa maana ya Jumamosi hii ambayo tumeanzia leo. Kwa muda huu tuna nafasi ya kukata tiketi. Tusisubiri kukata tiketi siku ya mwisho. Tunatakiwa tuanze kukata tiketi mapema. Na sisi tunakotembea kwenye hamasa, kwenye magari tunatembea na watu wa N-card kwa ajili ya kukata tiketi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tusisubirie siku ya mwisho. Ile siku ya Jumamosi tuitumie kwenda kupanga foleni kwa ajili ya kuingia uwanjani. Lakini tusiitumie kupanga foleni kuanza kukata tiketi, kwa sababu tutakuwa tunajichelewesha sisi wenyewe.
Kampeni hizi zilianzia maeneo ya Mbagala, stendi ya Mbezi Magufuli, Kawe, lakini leo hii tuko hapa katika stendi ya Tegeta Nyuki jijini Dar es Salaam. Lakini vile vile siku ya Jumatano watakuwepo maeneo ya Gongo la Mboto. Kwa hivyo cha kufanya mwananchi ni wewe kujitokeza ili kuweza kushiriki katika hamasa hizi. Nikiripoti kutoka hapa katika stendi ya Tegeta Nyuki jijini Dar es Salaam, Hadija Alifa, Azam Sports.
Baada ya ripoti hiyo ya Hadija Khalifa, sasa tuelekee Zanzibar. Visiwa vya Zanzibar vimethibitisha kuwa viko tayari kwa 100% kuhudumia wageni na wenyeji wote kwa michuano ya CHAN ambayo itaanza kunguruma Agosti 2 mwaka huu. Moja kati ya nguvu kubwa iliyopo visiwani humo ni muonekano wa miundombinu muhimu inayohusisha ndani na nje ya uwanja. Kilichosalia sasa ni ujio wa timu zingine tatu baada ya Nigeria visiwani humo. Mtumwa Saidi na taarifa ya kina.
Kwa Zanzibar hii ni zaidi ya ndoto kwa kijana anayezaliwa leo kujionea visiwa hivi tajiri vya utalii vikisifika kwa miundombinu bora ya michezo miongoni mwa nchi shiriki na wale nchi wanachama wa CAF. Ikiwa ni moja kati ya miji minne inayotumika kwa ajili ya michuano ya CHAN, Zanzibar imekuwa mstari wa mbele kuendana na kasi ya maboresho ili kukidhi matakwa ya shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Zanzibar kuelekea mashindano ya CHAN yamezidi kupamba moto, maandalizi yake yakifikia 90%. Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Tabia Maulidi Mwita, akizungumza na waandishi wa habari amepitisha maeneo ambayo tayari yamekamilika na maelekezo aliyopewa na CAF kwa ajili ya kuboresha ndani ya uwanja huu wa Amani.
Katika ukaguzi wa viwanja tulitakiwa jambo moja tu kubwa ambalo ni kuhakikisha kwamba mabenchi ya kiufundi ya timu ambayo atakuwa nakaa yachimbiwe chini ili kuwapa fursa watazamaji wa maeneo mbalimbali ya uwanja kuweza kuona mpira wote, kwa sababu mwanzo mabenchi yalikuwa yako katika level ya kawaida na baadhi ya watazamaji walikuwa hawapati kuona uwanja full. Agizo hilo tumelipokea na kama mnavyoona wenyewe maandalizi yameshika kasi. Tayari tumekusha chimbia na tayari tumekusha testi kuweka viti, bado yale mabenchi ya juu yake ambayo yale ya mwanzo kabisa hayatafaa tena, yatakuwa ni mafupi zaidi. Sambamba na hilo, wenzetu wa CAF walifanya inspection kwenye eneo la kamera na waligundua kwamba tunazo kamera za usalama uwanja wetu wa Amaan, lakini ni chache na nyingine hazina uwezo wa kuzoom vile wanavyotaka, ikiwemo kwa kuona seat number na mtu alipokaa, ili tuweze kuona kama kunatokezea changamoto yoyote whether ya kiuhalifu au jambo lolote, tuweze kumwona ni nani amesababisha changamoto hiyo. Tumemwelekeza mkandarasi wa Orkun ambaye ndiye amejenga uwanja huu kuongeza kamera zisizopungua 42 za ndani kwa maana ya interior design pamoja na nje, ikiwemo kuanzia getini, kamera zenye uwezo wa kumwona mtu ambaye anatoka nje na kuingia ndani.
Nguvu inayotumika kwenye kuhakikisha mambo yote yanakamilika kwa wakati ndiyo ile ile inayotegemea kuileta Zanzibar matokeo chanya kutokana na fursa za kibiashara na uwekezaji pamoja na utalii wa michezo na yale mambo ya kale baada ya kumalizika kwa mashindano.
Tunaweza kuandaa scouting ya kuwatizama vijana wetu wa Zanzibar wanavyocheza na kuangalia, kwa sababu mameneja wa timu mbalimbali watakuweko hapa, timu za kimataifa, timu za vilabu, kuja kuwatizama vijana wetu wanavyocheza na kuonesha vipaji vyao na hatimaye waweze kuwachukua katika timu kubwa kubwa huku wanakokwenda. Hilo linazungumzwa na liko kwenye hatua sio mbaya, na litakapokuwa tayari tutatangazia ili kuja kuanza kupata fursa.
Hadi sasa mpaka tulipofikia June tuko vizuri sana kwenye namba ya watalii ambao wamekuja Zanzibar, na tunategemea kwamba mwaka huu tutavunja rekodi kwa hii CHAN pamoja na wageni ambao wameshaanza kufurika Zanzibar mpaka tulipofikia. Kwa hiyo tunategemea tunaweza tukafika 800,000 kwa mwaka huu.
Januari mwaka 2024, uwanja wa New Amaan Complex kwa mara ya kwanza ulionekana kwenye muonekano wa kipekee baada ya kukarabatiwa upya, zoezi ambalo lilichukua takriban miezi 6 tu.
Ukarabati huu unazidi kuifungua Zanzibar kwenye michezo, na mpaka sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Dr. Hussein Ali Mwinyi bado ipo kazini kwenye maboresho ya miundombinu ya uwanja huo.
Tarajia kama tuja kuiona kama Cameroon tuja kuiona hapa au Senegal tuja kuiona hapa. Leo kutokana na ubora wa viwanja tutashuhudia mashindano makubwa sana ambayo yatachezwa katika ardhi ya Zanzibar, na hiyo ni moja katika kongole kwa serikali zote mbili ambazo zinaongozwa na marais ambao wamejitahidi katika kupiga mbele sekta ya michezo.
Twende tukajifunze wenzetu namna gani wanavyocheza futiboli, twende tukajifunze nidhamu inavyofanyika wakati watu wako katika uwanjani, lakini twende kujifunze hata makocha ambapo wapo Zanzibar, ambapo sasa hivi wanafundisha vilabu mbalimbali bara na wengine hapa, wakajifunze kutoka makocha ambao wakubwa wanaofundisha vilabu hivi, kuona namna gani strategy zao za timu, namna gani wanaweza wakabadilika ndani ya uwanja mchezo wakabadilisha, namna gani dressing wanavyovaa wachezaji wenzetu.
Azam Media Limited tayari imebisha hodi visiwani hapa na kufunga mitambo yao tayari kwa ajili ya tukio kubwa la kutengeneza na kurusha maudhui kandanda ya mubashara wakati wa michuano hii ya CHAN. Aidha, kamati ya ndani ya maandalizi ya CHAN imehakikishia suala la usafirishaji wa Zanzibar kwa wageni ikiwemo timu shiriki la kundi D sio changamoto hata kidogo.
Mmeona kuna mabasi hapo nje ambayo jana na juzi yalikuwa yana rangi nyingine, lakini leo yanaonekana yakiwa na rangi nyingine. Ile sasa ndiyo rangi ya CAF, ile ndiyo rangi ya CHAN. Kwa hiyo hiyo maana yake yanajulikana kabisa, haya ni mabasi kwa ajili ya shughuli hii ya CHAN.
Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Lumumba ndio hospitali pekee iliyopendekezwa kutoa huduma za afya katika kipindi chote cha mashindano ya CHAN. Ubora na huduma zake na miundombinu ya kisasa iliyopo inaakisi sababu milioni za uteuzi wake.
Kwa hiyo tutahakikisha kwamba usalama wa mchezo huu kwa upande wa afya za wachezaji na mashabiki kwa ujumla kutoka hotelini wanapoishi mpaka uwanjani yako salama. Lakini hata hivyo niseme kwamba haya yote kwamba mpaka Zanzibar kufikia hatua ya kuhost haya mashindano ni kutokana na juhudi kubwa za rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuboresha miundombinu ya michezo na kuboresha hospitali zetu hadi kuwa za kisasa ambazo zimeweza kukidhi viwango vya CAF, na ndio maana mpaka sasa tumefikia hatua hii kwamba tunaweza kuhosti haya mashindano makubwa.
Kuchaguliwa kwa hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Lumumba kunasaidia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha mashindano ya CHAN hasa katika sekta ya afya yanazidi kuimarishwa. Kutoka hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lumumba, Mtumwa Saidi, Azam Sports.
Hakika hatakaye na aje, kila kitu kinakwenda sawa. Huu ni Mshike Mshike, mimi ni Akida Kilango. Naam, asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango, na sasa ni kupitishe katika maoni mitandaoni. Lipo swali ambalo tulikuwekea hapo na yapo ambayo uliweza kutuandikia kupitia katika kurasa zetu Facebook pamoja na Instagram. Swali lilikuwa likihoji Tanzania haipoi haiboi maandalizi ya CHAN 2024, Dar na Zanzibar zinazidi kupendeza. Unaona historia mpya ikiandikwa kuelekea AFCON 2027? Swali lilikuwa ni hilo, na sasa tutazame kile ambacho umeweza kutuandikia Instagram. Huyu ni Wilson B Ben Wilfred anasema historia naiona ikiandikwa, maana wachezaji wetu wana morali hasa kupitia hizi mechi mbili za CECAFA. Wamefanya vizuri japokuwa bado kuna vitu vidogo vidogo hasa pale mbele kwenye maamuzi pamoja na ubinafsi wa mchezaji mmoja mmoja, ila wakilifanyia kazi na wakawa as the teamwork kombe litabaki. Lakini Ali Zahoro anasema naona historia inaenda kuandikwa kwa sababu waliopo timu ya taifa ni vijana damu changa na wanaonyesha wana uchu na mafanikio hasa katika mechi mbili za kirafiki walizocheza. Wanacheza kwa ari sana, naiona mbali timu yangu ya taifa ya Taifa Stars. Lakini huyu mwingine ni Dennis Tumaini anasema Tanzania itafika mbali sana kama kila mmoja wetu tutamwamini mwalimu, yani bila kumuingilia katika upangaji wa kikosi. Hawa ni maoni ambao ameweza kutuandikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Azam Sports. Lakini sasa tutazame Instagram, lakini sasa tutazame Facebook Azam Sports. Huyu ni Macdan anasema inawezekana, ingawa inahitaji wachezaji wetu kujituma zaidi na kuonesha ushirikiano wakati wote wawapo mazoezini na uwanjani pia. Lakini Maneti Magongo Kione wa Iringa Uluti anasema hapa wakapambane, kwani wapo nyumbani, kila kitu chao Na mashabiki lukuki na maombi yanahitajika. Lakini Richard Joseph Madosh wa Nzega Tabora anasema yes, palipo inawezekana alimaanisha palipo na nia pana njia, ila inapaswa kupambana kwa jasho na damu. Hayo yalikuwa ni maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kuhusiana na swali ambalo tulikuwa tumekuwekea hapo usiku huu. Lakini tukiendelea kutazama mshike mshike, kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars kipo safarini kurejea Dar es Salaam tayari kwa ajili ya kuhitimisha maandalizi kabla ya kufungua pazia la michuano ya CHAN dhidi ya Burkina Faso. Mabingwa hao wa michuano ya CECAFA Three Nations watashuka dimbani Agosti 2 saa 2 usiku wakiwa na heshima ya pekee ya kucheza mchezo wa ufunguzi wa michuano ya CHAN dhidi ya wageni Burkina Faso. Taifa Stars imekuwa na kambi za aina mbili, moja ile ya kimataifa kule Ismailia nchini Misri na ya pili ni kambi ya ndani mjini Karatu ambayo ilihusisha mashindano ya nchi tatu ikiwemo Uganda na Senegal. Na baadhi ya mashabiki wa kikosi hicho cha Tanzania wanaendelea kuiunga mkono timu hiyo hasa baada ya kuonesha soka safi kwenye michuano ya CECAFA Three Nations. Hilo linawapa matumaini ya kuliona kombe la CHAN likisalia hapa Tanzania.
Sina pressure kwa sababu nimeiona timu yangu jinsi inavyocheza, namna gani inaweza kushindana na timu yoyote vile ambayo kiukweli tusiwe wanafiki au tusiwe waongo. Mpira hauchezwi sebleni, pia unachezwa uwanjani. Tunaona kinachoendelea, timu tunayo na tutegemee mazuri.
Taifa Stars kwa sasa hivi naweza nikasema imekuwa bora, lakini naomba nianze moja kwa moja. Cha kwanza, Watanzania wote tuna deni ambalo tunadaiwa. Hilo deni tunatakiwa tulilipe tarehe 2. Kwa nini? Viongozi wamepambana mpaka wakahakikisha Tanzania tunaweza kuhosti mashindano ya CHAN, ambayo ni kitu ambacho hatujawahi kubahatika. Hii ni bahati kiasi gani? Kwa hiyo hilo ni deni kwa upande wangu na ni deni kwa Watanzania wote. Hivyo basi, ili tuweze kuwaonyesha wale waliotupambania mpaka mashindano haya yakaja katika ardhi ya Tanzania, basi sisi tunatakiwa tukawaonyeshe tarehe 2 kwamba na sisi kile mlichokifanya sisi tuko pamoja na nyinyi.
Mimi naiona timu yangu kwanza imejiandaa vizuri na mashindano ya CECAFA. Ukiachana na zile mechi mbili walizocheza kule Karatu, sio vizuri. Yaani kiufupi, yani timu iko vizuri, wachezaji wamejipanga na wanajua wanachohitaji kitu gani.
Na kama ilivyokuwa kauli mbiu yetu hivi sasa tunasema hili linabaki hapa nchini Tanzania. Kwa umoja wetu, nguvu yetu tukiunganisha pamoja, tunaliona linabaki hapa Tanzania. Tunachohitaji, tunazunguruka kuhamasishana hivi, tunahitaji mchezaji wa 12 ambaye si mwingine bali ni wewe Mtanzania pamoja na mimi kwenda Benjamin Mkapa.
Taifa Stars wako vizuri, wako vizuri sana, na ndio maana tuna support kwa sababu tunaamini kwamba uzalendo kwanza, alafu mambo mengine baadaye. Lakini kwenye swala zima la timu, timu imejipanga na kama mlivyoona inafanya vizuri na tunaamini itakuja itafanya vizuri zaidi.
Tuelekee sasa huko Kenya. Mabingwa mara mbili wa michuano ya CHAN, timu ya soka ya taifa ya Morocco imekuwa ya kwanza kuwasili nchini Kenya tayari kwa ajili ya michuano hiyo. Simba hao wa Atlas wamewasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta saa 10 alfajiri ya leo na kupokewa na wanenguaji wa ngoma na muziki wa asili. Benchi la ufundi la kikosi cha Morocco limeonyesha nia ya kutaka kuweka rekodi nyingine ya kuwa timu ya kwanza kushinda ubingwa wa CHAN mara tatu. Timu nyingine za kundi A zinatarajiwa kuwasili baadaye wiki hii, ambapo Zambia kwa mujibu wa ratiba wataingia Nairobi kesho, wakati Angola na DR Congo wakitegemea kuwasili Alhamisi jioni. Tukiendelea kutazama taarifa zinazohusu CHAN, kocha mkuu wa kikosi cha Uganda maarufu The Cranes Morley Byekwaso mapema hii leo ametangaza kikosi cha wachezaji 25 kitakachoenda kuiwakilisha nchi hiyo kwenye michuano ya CHAN. Alan Okello ameteuliwa kuwa nahodha wa kikosi hicho akisaidiwa na Joel Mutakubwa pamoja na Rodias Ochachi Torach. Kikosi hicho kina magolikipa watatu, mabeki 8, viungo 7 pamoja na washambuliaji 7. Uganda ipo kwenye kundi C sambamba na Niger, Guinea, Algeria na Afrika Kusini. Na hapa kocha Byekwaso anataja malengo yake.
Our target is to play better first. Second target, qualify from the group.
Malengo yetu ya kwanza ni kucheza vizuri. Lengo la pili ni kuvuka hatua ya makundi.
It's not
Sio kitu rahisi.
an easy thing.
Tunahitaji kuwekeza nguvu za ziada kukabiliana na wapinzani wetu.
We need to do Or to put extra effort by working so hard and having our targets.
ambao ni wagumu kwelikweli. Tumekuwa kwenye haya mashindano kwa muda mrefu. Nafikiri kwa kujituma kwa bidii zote, nadhani tutafanikiwa kutimiza malengo yetu na tutavuka makundi.
I think we shall achieve all the plans and the missions we want to conquer. I think we shall go through the group stage.
For me as the captain, I would just like to tell everyone out there that we are quite ready. We've been training well.
Kwangu mimi kama nahodha, ningependa kumwambia kila mtu kuwa tupo tayari.
Everyone is working so hard to give the very best for the club.
Tumekuwa tukijifua vyema na kila mtu anajituma kwa bidii.
And we are willing to make history, and the history is to get past the group stages.
Tupo tayari kuandika historia, na historia yenyewe ni kuvuka hatua ya makundi, na tupo tayari kwa ajili ya kufanikisha hilo.
That's the team goal, and we are willing to achieve this goal.
Nahodha huyo wa Uganda The Cranes akiweza kuzungumza na Waganda kuelekea katika mashindano hayo ya CHAN. Na sasa moja kwa moja ni kupitishe katika kikosi ambacho kimeweza kuitwa ama kimeweza kutangazwa hii leo cha The Cranes ambacho kitashiriki katika mashindano hayo. Tukianza kwa upande wa magolikipa yupo Dennis Kigundu, lakini pia yupo Jael Mutakubwa pamoja na Crispus Kusiima. Lakini kama nilivyokufahamisha pia wako wachezaji wengine, yupo Arnold Odong, tunamwona pia Nicholas Mwera, Gideon Odongo, Herbert Achai pamoja na wachezaji wengine ambao tumeweza kuwashuhudia katika kikosi hicho ambacho unakishuhudia hapo mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, kwa unaendelea kufuatilia Mshike Mshike. Tukizidi kusonga mbele, kikosi cha Kenya The Harambee Stars kinaendelea na maandalizi yake mjini Nairobi, na Jumapili hii itatupa karata yake ya kwanza dhidi ya DR Congo kwenye uwanja wa Kasarani mjini humo. Mchezo huo wa kundi A unabeba taswira ya shauku ya Wakenya kuiona timu yao ikianza vizuri michuano hii dhidi ya moja ya timu zilizowahi kushinda taji hilo. Kwa sasa ni kikosi cha wachezaji 25 ambacho ni kikosi cha mwisho kwa ajili ya mashindano, na wenyewe wameonyesha nia na ari ya kwenda kuweka rekodi mpya.
Preparations zimekuwa fiti. We've been together, I think, for the past 3 weeks. So tume get in a lot of work na najua kila mtu ako ready na you're just waiting for the big day come on Sunday. Mood iko fiti juu kila mtu ana expect niseme a competitive tournament juu tunajua the big names that are coming, they've been there. So for the ones of us who are going for a major tournament for the first time, tuna expect pia ku give a lot juu tunajua ni platform na ni stepping stone to a more higher level.
Ni mmoja kati ya wachezaji 25 watakaowakilisha Kenya katika mashindano ya CHAN wakiwa katika kundi A. Turejee sasa katika ligi kuu ya NBC. Klabu ya Pamba Jiji imetangaza kuachana na aliyekuwa kocha mkuu Fred Felix Minziro na msaidizi wake Mathias Wandiba pamoja na baadhi ya viongozi wa benchi la ufundi, ikiwa ni baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Akizungumza na Azam Sports jijini Mwanza, msemaji wa klabu hiyo Moses William amesema hatua hii ni katika kuboresha benchi la ufundi kwa msimu ujao wa 2025-26 na kuongeza kuwa hivi karibuni uongozi unakusudia kutangaza benchi jipya la ufundi.
Aliyekuwa kocha wetu mkuu Kataraia Majeshi Minziro Baba Isaya kafanya kazi kubwa sana kwenye klabu ya Pamba Jiji, lakini ni ukweli mkataba wake pamoja na klabu yetu umefika kikomo na mazungumzo ambayo wamezungumza na kuongea hawajaweza kukubaliana. Kwa hiyo ni rasmi kwamba Baba Isaya na aliyekuwa msaidizi wake hatutakuwa nao ama hawataendelea na kazi tena kwenye benchi letu la ufundi kwenye msimu ambao unafuata. Na tayari mchakato wa kuanza kumtafuta mrithi wa Kataraia Majeshi na msaidizi kwa maana ya na benchi lipi litatuongoza kuelekea kwenye msimu ambao unafuata, mchakato huko 90% na kuendelea. Kwa panapo majaliwa ndani ya hizi siku mbili kutokea sasa tutawaambia nani mrithi wa Baba Isaya Kataraia Majeshi. Lakini kwa upekee kabisa tumshukuru mzee, amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzito yeye as a head coach, lakini msaidizi wake Mathias Wandiba na wengine ambao walikuwepo kwenye benchi la ufundi kuhakikisha timu yetu walipoikuta mpaka ambapo wameifikisha. Kuachana na klabu ya Pamba Jiji haimaanishi ni kwamba ni walimu wabaya, Walikuwa na profile ndogo ama vinginevyo. No, ni makubaliano na vile ambavyo taasisi inataka kwenda na benchi lao la ufundi chini ya Minziro walivyokuwa wanataka kwenda. Kwa hiyo tumekubaliana kwa mtizamo chanya kabisa bila kuwa na shida yoyote. Kwa sasa benchi ama timu yetu itakuwa chini ya nani ndani ya hizi siku mbili tutawaambieni. Kama sio kesho, kesho kutwa taarifa tutaitoa nani atakuwepo, kwa sababu nimeambiwa tayari mchakato umekamilika kwa 90% na kuendelea. Kwa hiyo kuna vitu vidogo vinamaliziwa, mambo ya kimkataba na nini, alafu tutakuja tuwaambie. Kwa hiyo wanapamba wasio wanyonge, watulie, mchakato unaendelea, tutakuja tuwaambie nani sasa anakabidhiwa kuhakikisha jeshi analisimamia vizuri ili kwenda kule ambako tunaamini tunastahili kwenda.
Katika hatua nyingine, uongozi wa Pamba Jiji umethibitisha kupokea barua inaonyesha kuwa wao ni miongoni mwa klabu 4 za Tanzania ambazo zimefungiwa na FIFA kusajili. Hatua hiyo imekuja baada ya mchezaji wao wa zamani kushinda kesi yake ya madai huko FIFA, lakini kwa sasa uongozi upo kwenye mchakato wa kulipa madeni hayo.
Waambie tu mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji wasiwe na hofu juu ya hizi taarifa ambazo wanaziona kwenye mitandao ya kijamii. Uongozi uko makini, uongozi unajua kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo niwaambie haya ni mambo ambayo yanazungumzwa mitandaoni, inawezekana kwa nia mbalimbali, lakini niwaambie tuko salama, tuko vizuri na uongozi unaendelea na utaratibu wa hiki ambacho umeniuliza. Kwa hiyo muda sio mrefu basi mtaona hili ambalo mlikuwa mnalizungumza kama lina ukweli ama halina ukweli kwa kiasi gani, lakini niwaambie tu kwamba sisi hatuko hapa tayari kupingana na mamlaka, kukinzana na kile ambacho kinasemwa kwa namna yoyote, lakini niwaambie process kwa maana ya uongozi wanaendelea na mchakato juu ya hili ambalo umeniuliza. Kwa hiyo mchakato ukikamilika juu ya hiki ambacho umeniuliza, basi tutawaambia kwa kiasi gani. Ndio maana miongoni mwa maswali yako yalikuwa anasema mchakato pengine wa kulipa hicho ambacho kinasemwa ukoje. Kwa ndio maana nikakwambia mchakato unaendelea vizuri na muda sio mrefu kila kitu kitakuwa wazi na wanapamba wasiwe na hofu na hiki ambacho wanakisikia. Kwa hiyo swala la usajili litaendelea kama kawaida, vyuma vitaingia na mambo yatakuwa yako sawasawa, wala hatutatia unyonge hata kidogo.
Moses William huyo ofisa habari wa Pamba Jiji akiweza kutupitisha katika hilo linalohusu kufungiwa kwao. Na sasa nikupitishe katika timu nyingine ambazo zinaungana na Pamba Jiji kuwa miongoni mwa timu ambazo zimefungiwa kusajili. Timu hizo ni Singida Black Stars, wamefungiwa kwa misimu mitatu, lakini Pamba Jiji FC nao pia wameweza kuzuiliwa kwa misimu mitatu. Mtibwa Sugar wao ni madirisha matatu, lakini Fountain Gate FC wao ni mpaka pale itakapoondolewa. Kwa hiyo tumeweza kushuhudia Singida, Pamba pamoja na Mtibwa wao wameweza kufungiwa kwa madirisha matatu. Ina maana kwamba dirisha hili kubwa, dirisha dogo na dirisha lingine kubwa, na tutakuja kutazama hilo kwa undani zaidi hapo baadaye. Lakini kabla ya kuendelea zaidi, si vibaya nikakufahamisha miongoni mwa yale ambayo utayafahamu hapa katika Mshike Mshike pale tutakaporudi. Kukisuka upya kikosi cha matajiri hao. Na Brazil Marcio Maximo kuinoa tena timu ya ligi kuu soka Tanzania bara. Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshike Mshike, bado upo nami Akida Kilango, na kwa sasa naungana na Hussein Masanza, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka Singida Black Stars. Masanza, karibu katika Mshike Mshike.
Asante sana kaka, ndugu yangu. Habari za hapo studio?
Studio tuko vizuri kabisa, tunasubiri Agosti 2 kwa ajili ya kuenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Bila shaka nawe utakuwa ni miongoni mwa watakaofika. Lakini kwa sasa ningependa kuanza kukuuliza katika hili la kufungiwa kwa madirisha matatu limewaathiri kiasi gani ama linakwenda kuwaathiri kiasi gani ninyi kama Singida Black Stars?
Yeah, kwanza nikiri tulipata taarifa licha ya taarifa hiyo tulipata kwa kuchelewa kuhusiana na zuio ambao tulipata. Lakini kama klabu uongozi ulikuwa unashughulikia masuala hayo hata kabla ya kuona hiyo taarifa ya zuio, kwa sababu Singida Black Stars ni timu inayoheshimu mikataba, inayoheshimu makubaliano na wachezaji wetu pamoja na watendaji wetu wote. So ni jambo ambalo lilikuwa linashughulikiwa na mpaka tunakuja kukutana na taarifa tayari sisi kama club tulikuwa tumeshashughulikia zile changamoto ambazo zilikuwepo kwenye baadhi ya mikataba ya wachezaji wetu ambao sasa hivi hatuko nao kwenye timu, na nafikiri muda wowote kutoka sasa, pengine ndani ya wiki hii, zuio hilo litaondolewa, kwa sababu notification imekuja wakati sisi tayari tumeshamalizana na wachezaji wetu pembeni huku. So ni watoe hofu mashabiki. Singida Black Stars safari hii tuko makini sana kwenye masuala kama haya, kwa sababu pia yanatia doa taasisi pale ambapo mnafungiwa kwa sababu ya madai, lakini ni utaratibu wa kawaida. Wakati mwingine ya madai yanachelewa kufanyiwa kazi kwa sababu pia sisi ni klabu ambayo inajiendesha kibiashara, tuna wadhamini ambao tunafanya nao kazi. Kwa kuna muda fedha za udhamini zinachelewa kuingia na hivyo inapelekea uongozi kupata shida kulipa kwa wakati, lakini tunawashukuru pia wadhamini wetu wote tunapowapelekea masuala kama haya, tunapohitaji watupatie fedha mapema kwa ajili ya kuendesha masuala yetu, wanakuwa wanatusikiliza na kutusaidia kuweza kufanikisha hayo. Kwa hiyo ni wa taarifa iko hivyo, na kwa mujibu wa ofisi ya mtendaji mkuu masuala hayo yanaendelea kufanyiwa kazi hata kwenye baadhi ya mikataba mingine ya wachezaji wengine, ili tuweze kuendelea vyema na mipango yetu ya usajili, kwa sababu tunaimarisha kikosi chetu. Zipo biashara ambazo tumefanya za wachezaji wetu.
Naam.
Mmeona tumetangaza kumuuza mchezaji wetu Josephat Atulbada, lakini yupo mchezaji wetu mwingine ambaye biashara ikikamilika tutatoa taarifa yake. Yote haya yanaenda kutumika kusettle hizi issues, lakini pia kuongeza kwenye uendeshaji. Kwa Singida Black Stars hatuna mashaka juu ya hilo, kila kitu kitakaa sawa na vyuma ambavyo tunaendelea kuvisajili kwenye timu yetu watu wataviona, mambo yataenda barabara kwenye msimu wa mashindano 25 26.
Masanza, unadhani ni kwa nini mambo haya huwa hayamaliziki katika ngazi ya klabu mpaka yanakwenda FIFA?
Na kama nilivyoeleza, changamoto ziko nyingi na watu wasielewe vibaya wanaposikia timu inafungiwa kusajili kwa sababu ya madai. Kama nilivyoeleza, kuna changamoto pia hapo ya kibiashara. Unaweza ukakuta sisi ni klabu ambazo zinaendeshwa kwa udhamini pia wa makampuni mbalimbali tunafanya nao kazi. Kwa kuna muda msimu unakuwa na kipindi ambacho kinaenda vibaya, maingizo ya fedha yanakuwa yanachelewa. Kwa hiyo inapelekea timu inakuwa inashindwa kumeet zile requirement ambazo tulikuwa nazo kwenye mikataba ya wachezaji wetu. Kikubwa inakuwaga mara nyingi ni hivyo, lakini hakuna timu ambayo eti inakaa na wachezaji ama watendaji alafu kwa makusudi tu isitake kulipa kwa wakati. Hakuna timu namna hiyo. Ndio maana tumeona si timu zetu tu, hata baadhi ya nchi pia ukiangalia kwenye mfumo unaona zinafungiwa. Kwa hiyo kila sehemu kuna sababu zake, lakini mara nyingi changamoto inakuwa ni uchelewaji wa kuingizwa fedha za udhamini, na nitumie fursa hii kuwaambia wadhamini wajitahidi nao kutusaidia vilabu pale ambapo tunaingia makubaliano ya kimkataba. Tukienda kwa wakati mambo kama haya hayawezi kutokea.
Nikushukuru sana Hussein Masanza kwa wakati huu, tutakutafuta wakati mwingine inawezekana kwa ajili ya kuzungumzia masuala mengine mbalimbali.
Singida tuna mambo mengi ndugu yangu, karibuni sana.
Asante sana. Na huyo ni Hussein Masanza akizungumza kuhusiana na hili la wao kuweza kufungiwa kwa misimu mitatu. Lakini tukiendelea kutazama mengine hapa katika mshike mshike, matajiri wa jiji Azam FC rasmi hii leo wameanza kambi kujiandaa na msimu mpya wa mashindano 2025-26 wakiwa chini ya benchi jipya la ufundi linaloongozwa na Florent Ibenge. Wachezaji wameripoti kwenye viunga vya Azam Complex Chamazi na majira ya jioni wakafanya mazoezi yao ya kwanza. Kwa mkuu imeridhika na kile unachokiona kabla ya kuendelea na kambi yao ya nje. Na muda huu na tutazame kile ambacho kimezungumzwa na kocha mara baada ya mazoezi hayo.
Hello everybody. Today it was the first training session. We start our pre-season today and I
Leo yalikuwa ni mazoezi yetu ya kwanza. Tumeanza kambi yetu ya msimu mpya leo na nimepata fursa ya kuwaona wachezaji.
have the opportunity to see the direction and the player. I discover new player and
Nimewaona pia wachezaji wapya na nawasubiri wachezaji wengine ambao wapo kwenye timu ya taifa.
I'm waiting also for the other player who are in national team.
Natumai watakaa kwa muda mrefu kwa maana ya Tanzania watakuwa na matokeo mazuri na baada ya hapo tutasafiri kwenda Arusha kujifua kule.
I swear that I hope that they are going to play and to stay long time. That means that Tanzania will make a good tournament.
Haya ya kwanza ni mazuri na mazingira ni mazuri.
And after that, we are going to travel to Arusha and to go to work there. The first one, it's good.
Kama ilivyo kawaida, kwa sababu unajua tuna maingizo mapya kama ambao unasema. Kwa hiyo kabla yote tulifanya mkutano ambao ulikuwa unatutambulisha wote kwa wachezaji pamoja na technical, lakini kwa muonekano unaona kwamba wachezaji wamemfurahia mwalimu, wamempokea vizuri. Mwalimu naye pia amekuwa na furaha sana kuwaona wachezaji, kwa sababu mara zote amekuwa akisisitiza namna ambavyo ya mashirikiano. Kwa hiyo pia ameweza kuelezea namna ambavyo tunatakiwa kuwa kwenye ushirikiano mzuri ili tuweze kufikia malengo yale ambayo tumeyapanga katika msimu huu. So kwa so far kwamba tumefanya kitu kizuri na kila mmoja amefurahia uwepo wa mwenzie.
Naam, na baada ya kutazama taarifa hiyo inayohusu matajiri wa jiji, naungana hapa na mchambuzi wangu Philip Nkini kwa ajili ya kuweza kwenda kuwatazama. Mambo vipi Nkini?
Safi kaka, vipi?
Karibu sana.
Asante bwana, mzima.
Mzima kabisa. Tumeona matajiri wa jiji wao wameamua kuingia kambini mapema kabisa. Unahisi ni kwa nini wameamua kufanya hivyo, tukianzia hapo?
Nafikiri ni ili kupata maandalizi bora, kwa sababu kwanza sasa hivi sio mapema. Nafikiri ni muda wao sahihi, walikuwa wanatakiwa wawe kambini. Sema ni kwa sababu ligi yetu ilichelewa kidogo kumalizika, lakini nafikiri una benchi jipya, una wachezaji wapya, unahitaji angalau zaidi ya mwezi mmoja kukaa na wachezaji wako. Nafikiri kocha alichokifanya ni kitu kizuri, kwa sababu atapata muda wa kuelewa tabia za wachezaji, uwezo wa wachezaji wake na kujua kwamba ni kikosi gani ambacho anaenda nacho baada ya msimu kuanza.
Kutokana na ukubwa wa kocha, lakini ukubwa pia kikosi cha Azam FC, maandalizi yameanza hapa na kwenda Arusha na baadaye watatoka kwenda nje ya nchi. Unahisi uwepo tu wa jina Ibenge unaongeza thamani kiasi gani katika kikosi cha Azam na wachezaji, ile pressure sasa ya kutaka kudeliver?
Nafikiri unaongeza thamani kubwa sana, lakini pia unaongeza pressure kwa timu nyingine. Ukizungumzia ligi kuu ya Tanzania bara, unaizungumzia Azam kama timu ya tatu, ukishawatoa mfano Yanga, Simba, alafu unakuja unakutana na Azam. Kwa hiyo huyu sasa amekuja kuongeza pressure kwenye zile timu kubwa. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa kwao ni kufanya maandalizi bora, kwa sababu kama wakifanya maandalizi bora, nafikiri Ibenge ni kati ya makocha ambao sehemu yote wanapoenda anawaza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo msimu ujao nafikiri kutakuwa kuna pressure kubwa sana kwa wale ambao walikuwa wanafikiri ya kwamba wenyewe tu ndio wana uwezo wa kuchukua ubingwa kutokana na ubora wake.
Pressure hiyo unaiona kwa ndani tu au hata katika mashindano sasa yale ya kimataifa?
Uzoefu wake wa michuano ya kimataifa utawasaidia sana Azam, kwa sababu pamoja na kuwasaidia yeye, lakini pia atakuwa na wachezaji ambao anajua alishafanya nao kazi au ambao anawajua kwamba wana uzoefu mkubwa kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo nafikiri kitu kikubwa sasa ni kusubiri tuone, kwa sababu hii grade waliofikia Azam nafikiri ndio grade ya juu kabisa ya kupata mafanikio sasa.
Nikushukuru sana Nkini, bila shaka umeshakata kadi yako, tarehe 2 tunakutana kwa Mkapa.
Ya, nipo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, ni mchambuzi wetu huyo Philip Nkini, tumeweza kumsikia hapo akitupitisha kuhusiana na hili la matajiri wa jiji Azam FC. Tukiendelea kutazama mshike mshike, Brazil Marcio Maximo amerejea nchini Tanzania na rasmi amejiunga na kikosi cha KMC FC Wanakino Boys akiwa ndiye kocha mkuu katika msimu unaokuja. Kocha huyo wa zamani wa timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars anarejea kwa mara ya kwanza kufundisha klabu ya Tanzania tangu aachane na Young Africans mwaka 2021. Pamoja na mambo mengine, anaamini kurejea kwake kuna kwenda kuongeza ufanisi kwenye kikosi hicho cha Wanakino Boys.
Two reasons, honestly, I have two reasons that motivated me to come back.
Nina sababu mbili zilizonishawishi kurudi.
First of all, because it's Tanzania.
Kwanza, kwa sababu ni Tanzania. Nilipokea ofa nyingi kabla sijaja hapa.
I received several proposals before coming here.
Siwezi kutaja nchi, lakini baadhi yao ni kutoka Afrika.
I can't mention the country, but some of them is from Africa.
Lakini nikawaambia nchi pekee ninayotaka kurudi ni Tanzania, kwa sababu ni kama najihisi niko nyumbani, na wafahamu watu wake, tamaduni, changamoto zilizopo, na nina furaha kuwa hapa.
But I told that one country that I really want to come back is Tanzania, because like I say, Mr.
Kila mtu ananiuliza kwa nini umechagua KMC?
Lisa, is my second country.
Kwanza ni kwa sababu KMC ina uongozi mzuri.
I feel at home here. I know the people, I know the culture, I know the resource.
Kila mtu anatambua ni klabu maarufu na ni mwanzo wa kuwa na mawazo mapya, ubunifu mpya, lakini pia tunafahamu hatuna rasilimali nyingi, tuna uhaba huo, lakini tunatakiwa kufanya kazi bila mipaka.
We have limits, of course, but we should work on our limits. We should believe in limit. We don't promise nothing.
Siwezi ahidi sana kwa staff kwa sababu tunaamini katika kazi ya pamoja, tunaamini kwa waongozaji.
Myself and my staff, we believe in teamwork. We believe in directors.
Ndio maana Mwakasungura CEO amenipa mkataba na amenishawishi kuja na baadhi ya marafiki, na ni ushawishi kuja kuiboresha KMC.
That's why Mwaka Sungura, our CEO, gave a contract with me the first time and motivated me to come with some common friends that we have. So, and the motivation to come to improve KMC.
Nasema Maximo huyo ambaye alikinoa kikosi cha Young Africans 2011. Kwa uongozi wa KMC chini ya mwenyekiti wake wa bodi Songoro Mnyonge unakiri haikuwa rahisi kumpata Maximo, lakini kwa mapenzi yake makubwa ya mpira wa miguu, kocha huyo raia wa Brazil hakusita kuridhia ombi hilo.
Kuwajulisha rasmi kwamba timu yetu ya KMC, ama niseme uongozi wa manispaa ya Kinondoni, katika maboresho ya timu yetu ya KMC FC ambayo imekuwa ikishiriki kwenye ligi kuu, tumeamua kufanya uamuzi niseme mkubwa, uamuzi wa kimapinduzi wa kumpata ndugu yetu mtu maarufu katika soka la Tanzania, lakini vile vile maarufu katika soka la dunia, ndugu yetu Marcio Masimo ama ninyi mnaita Maximo. Ndugu Maximo, kama ambavyo Watanzania tumezoea kumwita, ameamua baada ya kufanya mazungumzo na uongozi wa manispaa ya Kinondoni, ameamua na amekubali kuwa kocha mkuu wa timu yetu ya KMC FC kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Tulifanya mazungumzo naye akiwa nchini kwake Brazil, tukamuomba aje atusaidie kuwatengeneza vijana wetu katika soka la kisasa.
Katika hatua nyingine, uongozi wa KMC umeingia makubaliano na kampuni ya uuzaji na usambazaji wa vifaa vya michezo ya Just Fit kuwa mzabuni wao mpya wa jezi. Ni mkataba wa miaka miwili ambapo kuanzia msimu mpya wa mashindano 2025-26 wataanza kuvaa jezi zenye mdhamini huyo.
Kama ambavyo tumekuwa tukipata wadhamini mbalimbali wanaotusaidia katika kuendesha timu yetu ya KMC FC, wamejitoa ama niseme wamejitolea bila kushawishiwa kwamba kwenye msimu ujao wa ligi wao watatengeneza jezi bora kabisa zitakazotumiwa na timu yetu ya KMC kwenye mechi mbalimbali, lakini vile vile watasupply ama niseme watatupatia mipira itakayotumiwa na timu. Lakini ukiacha jezi, watatoa pia jezi, ukiacha hizo za mechi, jezi za mazoezi. Lakini pia tunaposafiri, watu wanaposafiri, timu zinaposafiri, ninyi ni mashuhuda, ni lazima wao wamevaa mavazi nadhifu ya kimichezo. Kwa hiyo hivyo ni miongoni mwa vifaa ambavyo wenzetu wa kampuni ya Just Fit Sports Gear wataipatia timu yetu ya KMC FC.
Tunapenda kutoa shukurani nyingi sana kwa uongozi wa KMC kutukubalia kuwa wadhamini wa kits za jezi zao na vifaa vya mazoezi. Na napenda kuwaahidi viongozi kwamba tutawapa kilicho bora. Nyuma walikuwa wakipata jezi nzuri, sio jezi mbaya, lakini na sisi tutaleta jezi bora kwa KMC. KMC ni timu nzuri, timu ina uwanja, kwa hiyo tuna furaha kubwa sana kufanya kazi na KMC. Kwa hiyo tunatoa ahadi kwamba tutawafurahisha.
Kuni mshike mshike, tupate mapumziko mafupi, nitarejea. Kuni mshike mshike, bado uko nami Akida Kilango. Klabu ya Dodoma Jiji FC imevunja benchi lake lote la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Mecky Maxime, ambapo kwa sasa ipo katika mchakato wa kuziba nafasi hiyo. Msemaji wa klabu hiyo Moses Mpunga amesema tayari wameanza kuchakata wasifu wa makocha mbalimbali waliotuma maombi klabuni hapo, na watakapokamilisha hatua hiyo ndipo zoezi la usajili wa wachezaji litaanza.
Dodoma Jiji Football Club kwa baada ya mazungumzo ya muda mrefu na makubaliano ya pande zote mbili, tumefikia makubaliano ya kuvunja mkataba wetu ama kusitisha mkataba tuliokuwa nao na aliyekuwa kocha wetu mkuu ndugu Mecky Maxime. Lakini hatukuishia hapo, tumeona ni vyema pia kuvunja benchi zima la ufundi ili tuweze sasa kuanza rasmi au kuanza upya mchakato wa kumpata kocha mpya ambaye yeye sasa tutampa uhuru. Nimeona mbwembwe nyingi, nimeona vurugu nyingi, tumeona vituko na vitu mbalimbali, watu wakifanya usajili, mara wengine wanacheza sijui chesi, wengine tunaona wanazama kwenye maji wanaibuka. Mimi niwaambie kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Sisi kama Dodoma Jiji tunakuja kufanya usajili wa ligi kuu. Watarukaruka, watachukua wachezaji mbalimbali, lakini usajili unakwenda kufanywa na Dodoma Jiji Football Club.
Klabu ya Mbeya City imetoa ufafanuzi kuhusu taarifa yake kwa vyombo vya habari ya kuwashukuru baadhi ya wachezaji wake na kueleza kuwa imetafsiriwa vibaya na wadau wa soka, kwani bado hawajawaacha wachezaji hao bali imewashukuru kwa mchango wao wakati wa kuitumikia klabu hiyo. Ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Ali Nunduma amesema wamelazimika kuwashukuru wachezaji hao ikiwa ni njia mojawapo ya kuonesha uungwana kwa vitendo baada ya kutambua mchango wao.
Hatujaaga, Hatujasema goodbye, tumesema thank you. Tunawashukuru kwa huduma kubwa walioifanya. Unajua wale wachezaji wamemaliza mikataba yao. Sasa amemaliza mkataba, anaweza akabaki au asibaki. Sasa ni vyema tukamshukuru kwa kazi kubwa ambayo amefanya, lakini amefanya kazi kubwa msimu uliopita, amemaliza mkataba. Usipomshukuru hata kama anaenda sehemu nyingine utakuwa hujatenda sawa. Kwa hiyo sisi kama Mbeya City FC ndio maana pale tumesema tunakushukuru sana, karibu tena. Ukilisoma lile bango pale lililotumika na babu yetu amekaa pale, imeeleza kabisa inamkaribisha tena Mbeya. Hii ndio tafsiri sahihi ya muago ule kwamba sisi tunawashukuru sana wao kwa kipindi ambacho wamehudumu, na kwa sababu mikataba yao imeisha, wale wote 9 ulioona pale mikataba yao imeisha, na kwa kuwa mikataba yao imeisha tunaweza tukauisha nao, kwa sababu bado usajili sisi tunaendelea nao, tunajadili kwenye maeneo tofauti. Kwa hiyo tukiuisha naye ndo anakuja na ile eneo karibu tena, lakini kama hatujauisha au tukashindana au akaenda na timu nyingine, kwa sababu pale yuko huru kwenda timu yoyote, kwenda timu yoyote ambayo yeye anaitaka. Na utaona kuna wengine pia wametangaza kwenye maeneo mengine tayari. Ndio maana nikasema pale sio thank you, kwa sababu kama thank you kwa maana ya tafsiri ya kuwaaga, wengine wametuaga sisi sababu bado tulikuwa tunawahitaji, lakini mtu ameenda timu nyingine, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba wale ni wachezaji ambao wamemaliza mikataba yao, kwa hiyo tunawashukuru kwa huduma kubwa walioitoa ndani ya klabu ya Mbeya City FC.
Kabla ya usiku wa vitasa uliopewa jina la Ngumi Jiwe uliofanyika pale Leaders Club Jumamosi ya Julai 26, kulikuwa na ahadi nyingi kwenda kwa baadhi ya mabondia endapo wangeshinda katika mapambano hayo. Bondia Shabani Kaoneka ni mmoja kati ya walioahidiwa zawadi ya jokofu endapo wangemtwanga mpinzani wake Karimu Mandonga, na mapema hii leo amekabidhiwa zawadi hiyo yenye thamani ya shilingi 1,500,000 za Kitanzania.
Tunatamani kila mechi tuwe tunaweka motisha kwa wachezaji ili waweze kupata morali ya kucheza, kwa sababu nje na mikataba yao, mishahara yao wanayopata, tunatamani tuongeze kitu ambacho kitakuwa kinampa motisha na yule ambaye hata achezi anatamani kesha acheze. Kwa mfano kama hii ya Shabani Kaoneka na Karim Mandonga Mtukazi, tulisema mshindi atapata friji ya thamani ya 100,500,000, na kweli wamekuja, friji ndio iko hapa mezani, kila mmoja atashuhudia kweli tulichokiahidi ni cha ukweli. Bwana hajai kudanganya hata siku moja.
Sema ni mdau wetu wa boxing na amekuwa akitusaidia, sio Kaoneka tu, mabondia wote wa Tanzania. Na Robi One tunaye kwa muda mrefu zaidi ya miaka 5 au 6 tupo naye. Sasa hivi anaenda kunikabidhi friji, lakini kuna vitu ambavyo alishawahi kunisaidia ni vingi sana, au kashasaidia mabondia wengi sana.
Hakika Robi One huwa hadanganyi. Timu ya soka ya England kwa wanawake imepata mapokezi makubwa jijini London baada ya kutetea taji lao la kombe la mataifa ya Ulaya jana kwa kutwaa taji hilo kwa mara ya kwanza nje ya ardhi ya England. Baada ya mapokezi hayo, kesho Jumanne kutakuwa na paredi la basi la wazi mjini London kulitembeza kombe hilo hadi katika viwanja vya Queen Victoria Memorial karibu na Buckingham Palace kwenye hafla ya kitaifa. Ubingwa huo unamfanya kocha wa timu hiyo ya wanawake England Sarina Wiegman kuwa miongoni mwa wakufunzi bora duniani kwa kutoa taji lake la tatu mfululizo la Ulaya akiwa na nchi mbili tofauti. Ameshinda taji hilo mara ya kwanza akiwa na timu ya taifa ya wanawake ya Uholanzi mwaka 2017 na la pili akishinda akiwa na England mwaka 2022 ikiwa ndio mara yao ya kwanza katika historia yao wakiifunga Ujerumani kwa mabao 2-1 katika mchezo wa fainali kwenye uwanja wa Wembley jijini London. Hispania ambayo michuano ya mwaka huu wakishiriki mara ya tano wakiingia fainali kwa mara ya kwanza wameambulia tuzo ya mchezaji bora wa mashindano ikienda kwa kiungo wao Aitana Bonmati. Na tukiendelea kutazama mengine katika mshike mshike, nyota wa mchezo wa tennis Francesca Jones ameshinda taji lake la pili la Challenger Tour kwa kishindo dhidi ya Anouk katika mashindano ya tennis mjini Palermo nchini Italia. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Nyota wa mchezo wa tenis Francesca Jones ameshinda taji lake la pili la Challenger Tour kwa kishindo dhidi ya Anouk Koevermans katika mashindano ya tenis mjini Palermo nchini Italia. Raia huyo wa Uingereza mwenye umri wa miaka 24 ameshinda kwa seti 6-3 na 6-2 ushindi ambao unampandisha hadi nafasi ya 84 duniani katika viwango vinavyotarajiwa kutolewa hivi karibuni, ikiwa ni mara yake ya kwanza kuingia kwenye orodha ya wachezaji 100 bora duniani. Jones alishindwa katika raundi ya kwanza kwenye michuano ya wazi ya Wimbledon mapema mwezi huu, ambapo tangu wakati huo amekuwa akishindana mashindano ya Challenger Tour akisubiri ratiba ya mashindano ya wazi ya Marekani mwezi ujao.
Nam, ni ripoti hiyo ya Alwatan Ramadhani Ngoda ikiwa inatufikisha tamati katika Mshike Mshike, lakini kabla ya kuhitimisha ni kukumbushe miongoni mwa yale ambayo tumekufahamisha usiku huu ni pamoja na haya. Dar es Salaam na Benjamin Mkapa yazidi kunoga zikiwa zimesalia siku 5 kabla ya ufunguzi wa CHAN. Mabingwa wa CECAFA Three Nations Taifa Stars kusafiri kwenda Dar es Salaam usiku huu. Na rais wa CAF Daktari Patrice Motsepe akoshwa na anachokiona Kenya, Tanzania na Uganda. Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia mtozi alikuwa ni Fatma Abdallah Chikawe, lakini hapa nimeonekana kwa hisani kubwa ya Bitesha Kibamba, Red Corner, Blue Corner. Uwe na usiku mwema.